Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nakuja na somo ambalo linasema dalili za kutoweka kwa UAMSHO wa kiroho ndani yako. Je, nini kinafanya UAMSHO? Kwanza, kupoteza kiu ya maombi. Unapopoteza kiu ya maombi, yani uombi, unaomba kwa sababu tu, pengine unaomba zaidi wakiwa wanaenda kulala, unaomba tu kwa kujisukuma sukuma. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba umepoteza UAMSHO ndani yako, au kuna vitu ambavyo vimeshatoweka ambavyo vilikuwa vya UAMSHO ndani yako. Mbili, kupoteza hamu ya ibada. Wengi hawataki kuabudu, hawataki kuwa katika ibada, hawataki kudumu katika ibada. Hii ni dalili ya kwamba vitu fulani vimetoweka ambavyo vinasababisha wewe kuwa katika UAMSHO. Nyingine ya tatu, kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Yaani kama ni mtumishi, kama ni mtu ambaye una kipawa cha kutumika kwa Mungu, basi unaifanya kwa ulegevu legevu, yani hujitumi kufanya hiyo kazi ya Mungu sawa sawa vile ambavyo Mungu anataka. Nyingine namba 4, kuingiwa na roho ya uasi juu ya ukweli, juu ya kweli na watumishi. Hapo utakuta wewe unaanza kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Sawa, huna uhakika wanachokifanya kwamba wanafanya kwa mapenzi ya Mungu au kwa mapenzi ya Mungu. Kingine ni namba 5, kuanza kukubaliana na mambo manyonge au dhambi ambazo hapo zamani ulizikataa. Hapa utakuta kuna watu wengi, kuna dhambi alikuwa anaikataa kabisa kuifanya, uongo, kusengenya, uasherati, uzinzi, lakini sasa hivi anaikubali tu hiyo dhambi na anaona yeye ni anaweza akaifanya tu, kumbe hajui anatoka kwenye UAMSHO, anatoka kwenye ule uchaji wa UAMSHO. Hapa ndio utakuta watu wengi wanapotea na kufanya mambo halali kutokuwa halali na sio halali yanakuwa halali. Sasa je, ni mambo gani yanasababisha kupoteza UAMSHO? Kule juu ni dalili, lakini mambo gani yanasababisha kupoteza huu UAMSHO ndani yako? Ya kwanza, dhambi. Dhambi inapoteza UAMSHO ndani yako, unapoa. Kutokuwa na muda wa maombi. Usipokuwa na muda wa maombi utapata wapi nguvu hiyo ya UAMSHO? Kuto kusoma neno. Usiposoma neno utapata wapi ile ufahamu ya wewe kuwa katika UAMSHO au ya kuwa katika uchaji huo? Nyingine, kutokuwa na muda wa kuhudhuria ibada. Watu wengi hawataki kwenda maeneo ya ibada wala kuwa na muda wa kuhudhuria ibada. Hii inaweza kuwa sababu mojawapo ya kupunguza ile hali ya UAMSHO ndani yako. Lakini ya mwisho ni kutokuwa mwaminifu katika utoaji zaka, sadaka na matoleo mengine yote ambayo Mungu aliyataka tuyatoe. Hii sadaka huwa inakuconnect, inakuunganisha wewe na Mungu vizuri. Sasa unapokuwa unatoi haya sadaka au haya mambo, basi ina maana unakuwa unajitoa taratibu kwenye UAMSHO. Mungu aturehemu, Mungu atubariki, Mungu atuinue, Mungu atufanye kichwa na sio mkia katika mambo haya rohoni na mwilini, tukawe washindi zaidi ya kushindana katika jina la Yahusha Hamashia Yesu. Na kubariki na ukafunguliwe na vitu hivi ukavizingatie, ukaishi katika UAMSHO wako, katika uchaji wako, katika nguvu zako na katika kusudi la Mungu. Barikiwa mtu wa Mungu. Amina.